Uzungumze naye kwa niaba yangu.
Hivi italeta picha gani? Yaani mimi nikazungumze na Ian, ingali wewe muhusika upo. Na yeye anajua matokeo ya kile mlichokifanya, wakati mwingine huwa inakuwaje?
Ni kweli, lakini Ian alishaniambia kabla mpaka tufunge ndoa ndipo tupate watoto. Kwa hiyo nikienda kumpelekea taarifa hizi atakuwa ni mtu mwenye hasira sana.
Kwangu mimi itakuwa bado ngumu sana. Ila nadhani mtu sahihi wa kufanya hivyo ni Salumu. Maana wale ni maswaiba muda mrefu sana. Mpaka wamekuwa kama ndugu sasa.
Lakini hata mimi niliwaza kama wewe mara ya kwanza. Lakini uzito uliokuwa nao wewe kwa Ian ni tofauti na Salumu. Naomba nisaidie kwa hili kaka.
Sawa. Ngoja nitalifanyia kazi.
Nashukuru sana kaka.
Sana sana.
Najua kwa kiasi gani linakuvuruga kwa sababu ni mtu wako wa karibu. Lakini nikuombe tu uwe mwenye utulivu kwenye kipindi hichi kwa sasa. Wala usichanganyikiwe ndugu yangu. Kila kitu kitakuwa sawa tu.
Nashukuru ndugu yangu.
Haina shida.
Basi poa mwanangu. Mimi nilikuja kuuliza juu ya hilo tu, kama umebahatika kumuona sawa, lakini kama hivyo baadaye.
Poa, mimi bado nipo mpaka baadaye nitafunga nini fresh.
Basi utafanya matunda kama kawaida.
Haina noma, nitakuletea mwanangu.
Iya. Ndiyo bwana Salum.
Safi bwana, karibu.
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Mimi nishakaribia. Lakini sio mkaaji sana maana nina mazungumzo kidogo na wewe.
Mimi?
Yeah.
Nakusikiliza ndugu yangu.
Hivi ushaonana na Ian siku mbili hizi?
Ian.
Yeah.
Ian, oh, alikuwepo ametoka sio muda mrefu.
Sio muda mrefu?
Eh.
Unaweza kumpigia simu arudi mara moja?
Mpigie simu Ian.
Yes.
Yeah. Simu anayo baba. Simu anayo baba.
Mwenye simu hapo nimeiacha chaji nyumbani nikajua anaweza nikamnania. Ila sio mbaya sana, haina shida. Hata wewe mwenyewe peke yako unaweza kunisaidia kutatua hili tatizo.
Mimi?
Yeah. Unajua Walidi ni mjamzito. Na kwa upande imekuwa ni ngumu kumfikishia taarifa hizi Ian kutokana na aina ya mazingira aliyoyatengeneza.
Walidi mjamzito. Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka
Yeah, kwa hiyo hivyo basi nikaona kwa vile wewe ni rafiki yako wa karibu, nikaona sio mbaya sana, nikaja nikufuata nikuelekeze ili uweze kumfikishia taarifa hizi kwa ukaribu zaidi.
Hilo.
Yaani unasahau kama na mimi ni binadamu. Singeweza kuita hapa na kukuambia jambo gumu kama hilo. Sina jinsi.
Waridi, umeamua kunisaliti na kushika ujauzito, si ndio? Ama kweli kuna mimba nyingi sana zinatokana na usaliti.
Kuwa mnyonge.
Hebu niambie nani mhusika wa ujauzito? Niambie nani mhusika na huo ujauzito? Narudia tena. Nataka kujua mhusika wa ujauzito.
Siwezi kukuambia hilo.